In the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Aya, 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 fwayane uru kama untie. Fwayane uru kama untie. Jodala wa umor. Jodala wa uil. Jadi morwako welo mondane. Aya. Aya, aya. Mheshimiwa Rais, la kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, Makamu wa Rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Wycliffe Musalia Mudavadi, mawaziri, magovernors, viongozi wa bunge la kitaifa na viongozi wa tabaka mbalimbali, wananchi wapendwa, hamjambo? Okwe uru, okwe uru kendo. Kabla sijaenda mbele, langu la muhimu ni kuwakaribisha nyinyi sote katika hii hafla, na la muhimu vile vile nawakaribisha katika hii constituency yetu ya Ugunja na tena katika hii kaunti yetu ya Siaya. Mheshimiwa Rais, hapa ndiyo Sidindi. Hapa ndiyo Sidindi. Donge mae Sidindi. To donge mae Ugunja. To donge mae Sigomre. Aya. Mheshimiwa Rais, mimi leo sitasema mengi. Na nataka nimalize yale ambayo niko nayo kwa wakati huu, ili wakati nitarudi hapa tena nitakuwa tu ni kazi ya kuintroduce mawaziri wenzangu. Mheshimiwa Rais, wacha niseme hivi. La kwanza kabisa, kukushukuru. I want to take this opportunity, Your Excellency the President, to thank you most profusely for bestowing on me the honor to be your cabinet secretary in charge of energy and petroleum. Mimi kama mjuavyo, nimekuwa mbunge wa eneo hili la Ugunja tangu hii constituency ibuniwe. Sasa miaka 12 mfululizo, Mheshimiwa Rais. Hawa watu wamekuwa wakinipigia tu kura kila wakati, na lazima niwashukuru wananchi wa Ugunja wote kwa kunichagua niwe mbunge wenu wa kwanza na kwa kunichagua mara mbili na mara tatu mfululizo. Asanteni sana. Nitazidi kuomba nanyi ili mpate uwezo ya kuchagua mbunge mwingine hapo mbeleni. La pili, Mheshimiwa Rais, mimi wakati uliniambia ya kwamba unafikiria kunichagua, kuniteua kama waziri wako, na ukaniambia baba amekubali, nilisema ndio. Mimi nilisema ukinipatia hiyo kazi nitapokea kwa mikono miwili. I was more than convinced from day one that that was the right decision. I had no doubt whatsoever in my mind, Your Excellency, that the decision you took to bring this country on the path of reconciliation and national unity was the right decision. And therefore, when you invited me, among my other colleagues, nilisema Mheshimiwa Rais, asante sana. Na hao watu wangu wa Ugunja na Siaya kwa jumla walifurahia. Si mulifurahia? Wangapi wanasema walifurahia kuteuliwa kwangu kama waziri?
Na Mheshimiwa Rais, wacha niseme hivi, kwa sababu nasikia watu wengine wanasema ati sijui hii ni experiment, ati sijui. Mheshimiwa Rais, let me tell you from this podium today here that we have made a conscious decision to join you in your cabinet, and we are with you fully and to the fullest possible extent. We have not joined your cabinet halfway. We have joined it fully. And we commit to work with you to the fullest possible extent in the service of these people and all Kenyans. Mheshimiwa Rais, sisi wananchi kwa kutoka eneo hili, sisi jamii wa eneo hili, tukishaamua, tukishakata kauli vile tumeamua wakati huu, vile tumekata kauli saa hii ya kwamba tunafanya kazi na wewe, hiyo ndio msimamo wetu, na ni msimamo wetu leo, ni msimamo wetu kesho, na ni msimamo wetu mpaka siku za usoni. Mheshimiwa Rais, mimi niliambiwa jana na Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga, wakati tulikuwa na wewe kule Homa Bay, baba alinipigia simu tukiwa kule Paya, akaniuliza vile tunaendelea na hii msafara. Nikamwambia baba, hii ni kama siasa ya Kenya imechukua mkondo mwingine, kwa sababu wananchi wetu wa Nyanza kutoka Kisumu, Migori na Homa Bay jana na leo Siaya wamejitokeza kwa wingi kumlaki, kumpokea Mheshimiwa Rais William Ruto kwa njia ambayo haijaonekana. Mheshimiwa Rais, umepokelewa katika hii eneo kwa njia ile hakuna rais yeyote ambaye amepokelewa kwa njia hiyo. Kwa hivyo niliambia baba jana ya kwamba mimi na wewe Mheshimiwa Rais tuko sambamba. Tuko kwa hii msafara na leo tuko Siaya hapa. Nataka nimalizie. I want to conclude before I invite the next speaker. I want to conclude by saying this. You know, I have been a very senior official of ODM. I have not just been a member of ODM. I've been a very senior official of ODM, leading the political affairs department for more than 10 years. The only reason, the purpose for which any political party exists is to capture state power, consolidate it, and use it for the benefit of the people. That is what we have been pursuing all along as ODM. And that is why the decision we have taken is in sync with that singular objective of any political party what it sought. We have joined you because you have given us a chance to join you in the governance of this great nation of ours, which you would have wanted to govern, but you never got a chance to do so. So we must thank you, Honorable President. And I want to assure everybody else that as we move forward, the decision we have taken as a people, first and foremost, and secondly as a party, is a decision for which we have got no regrets. And it's a decision over which we owe no one any apology. We owe no one any apology. Mheshimiwa Rais, unajua hapa kwetu tunasemanga ukiwa na karamu ya pombe usikunywe sana, unawachia wengine wakunywe. Kwa hivyo niruhusu Mheshimiwa Rais nitambue uwepo wa wabunge wengi sana wako hapa.
Lakini mwenye atawatambua kikamilifu ni mbunge jirani wa Alego Usonga.
Just call Orengo arudishe nyuma. And then Atandi will come.
Okay. Before Atandi comes, I will invite the governor of Siaya County atambue magavana ambao wako, alafu tuendelee mbele wakati Atandi atakuja kutambua wabunge, na mwishowe nitarudi hapa kutambua mawaziri. Lakini kabla sijafanya hivyo, Mheshimiwa Rais, hii wizara ambayo ulinipatia kuna very wonderful team. I am with my two principal secretaries whom I must introduce formally. Mr. Bwana Alex Wachira, huyo ni principal secretary in charge of the State Department of Energy. Mpigie makofi. Na yule mwingine ni Bwana Mohamed Liban, principal secretary in charge of petroleum. Na kuna maafisa wengi zaidi kutoka wizara wa kawi. Msimame tu watu waone nyinyi. Hapa kuna maofisa wengi wakiwemo wenyekiti wa various sagas and CEOs, many of them. Asanteni sana. Karibu Mheshimiwa Governor. Tumpigie Orengo makofi wakati anakuja kuongelesha.